Encourage you this great another day that you don't need connection of people for you to continue surviving. You don't need those people that you see as if they are very important to your life for you to make it in life. What you need in your life is God. When you see this house, this is where I, Pastor Kirobi, and my beloved wife, Pastor Mary Kirobi, and our children, we used to live back there in the year 2005. We started living here in December 2004 when we came and vacated to this place from our land, Gatundu. And when we started living here, when we came in Mai Mahiu, I want you to hear this well because it will be very helpful to you. Tulipokuja Mai Mahiu, mimi na mke wangu na watoto wetu, hatukuwa na mtu ambaye tulikuwa tunakuja atushikanishe ama atupatie kazi. Elewa vizuri, Mai Mahiu hata wa leo hakuna mtu wetu huwa anaishi. Yule mmoja tu ameanza kuishi Mai Mahiu na ni baada ya kama miaka 10 nilipokuja, it's only my cousin ambaye aliolewa hapa. Huyo ndiye tu alikuja nyumaye. Mimi nilipokuja Mai Mahiu in the year 2004, hakuna mtu wetu ambaye ako katika mji huu, hakuna mtu wetu ambaye aliniita. Nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa na mke, nilikuwa na watoto, lakini nikasikia sauti ya Bwana, nikahamia hapa, nikakuja. Nilipokuja hapa sikuwa najua nitaenda kibarua wapi, sikuwa ninajua nitapata chakula cha watoto wapi, sikuwa najua watoto watasoma na nini ndio wanaingia shule, lakini nilikuja. Nataka nikuambie, hapa ndipo nilianzia. I started here. Nilipokuja nikajenga hii nyumba. Hii nyumba sikujenga kwa mabati ya Mai Mahiu. Hii ni nyumba ambayo ilikuwa imejengwa huko Gishagi, nyumba ambayo ilikuwa imejengwa Gishagi Gatundu back in the year 2002, na sasa tukaibomoa 2004, tukakuja nayo hapa, na ndio hii tukajenga, tukaanza kuishi hapa. Kulikuwa hakuna miti, hii miti yote mnaona haikuwa, upepo ulikuwa unagonga hii nyumba, tunasikia kama inaanguka. Hata asubuhi tulikuwa tunaamka kuangalia kama mabati bado iko, kwa sababu ya upepo ambao wale wanajua Mai Mahiu wanajua ule upepo ambao unakuanga. Hakukuwa miti, hakukuwa kizuizi chochote, lakini tulikuwa na Mungu. Tukakaa hapa mimi na mke wangu na watoto wetu, na tukaanza kumwamini Bwana, tukaanza kumtegemea Bwana. Mimi sikujua hata Riverway MCA, sikujua hata chifu wa Mai Mahiu, sikujua hata neiba wangu, isipokuwa neiba wangu hapa wa karibu ambaye alikuwa amejuana na mama yangu kitabu, alikuwa anatuangalilia hili shamba. Sikuwa najua mtu mwingine, but God was with us. I want to encourage you today. You don't need those people that you are relying on for your prosperity. You need God. You need God. When you go with God, you are going to make it. Ukimwamini Bwana, ukimtegemea Bwana, na tena ukisikia sauti ya Bwana. Kuna watu tu wanaona Pastor Kirobi siku hizi, lakini hawajui pahali alianzia. Kwanza angalia nyumba, angalia yale mashimo yako hapa. Hebu angalia in between hapa na mabati ya juu, angalia haya mabati ya hapa na juu. Hiyo shimo hata mtu mkubwa anaweza kuingilia, lakini Mungu alikuwa pamoja na sisi. Mungu amekuwa pamoja na sisi. Hata hii nyumba baada ya miaka hiyo kumeishi watu wengine ambao wamekuja wakaraise familia zao, wakalea watoto wao na wakafanikiwa. Kumeishi familia zingine kama tatu kwa hili boma na wakaweza kubarikiwa na wakaweza kuinuliwa. This is a place that where God lives. When you want to know how God can do, this is the place that God started with us. Hapa ndipo Bwana alianza na sisi na tumemuona akipelekana nasi, tumemuona akitupigania na tumeona akitushindania katika jina la Yesu Kristo. No matter the situation you are today, there is God in heaven. No matter what you are going through today, there is God in heaven. Usione kana kwamba hakuna mtu ambaye hata wakati mwingine wale unajua, labda unafikiria watakusaidia, hao ndio watakosa kukusaidia sana, lakini ukimtegemea Bwana, ukimwamini Bwana, utakuja Kufurahia na utakuja kuona ya kwamba kwa hakika Mungu alikuwa na kusudi jema juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus Christ. Nataka tu nikuhimize, nikuambie, muamini Bwana, mtegemee Bwana, muamini Mungu, believe in God. People can't do you anything. It is God who makes people to prosper. It is God who makes people to win the battles, not their strength, not their families, but it is God. Nataka tu nikuletee Mungu huyu ukamwamini katika jina la Yesu Kristo, na unapotazama video hii, inua imani yako, inua imani yako, inua imani yako in the mighty